Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia COSTECH ina jukumu la kuhakikisha inaendeleza na kusimamia shughuli zote zinazolenga kuhamasisha tafiti, ukuzaji wa teknolojia na bunifu zenye tija ili ziweze kutatua changamoto mbalimbali katika jamii ya Watanzania, ikiwemo changamoto katika masuala ya wakulima. Kama ilivyo kampuni ya IMARATECH. Unaweza ukajiuliza, IMARATECH ni nini?
IMARATECH ni kampuni ambayo tunajishughulisha na uzalishaji wa mashine za kilimo, ambapo makao yetu makuu yako mkoani Arusha, ambako tunafanya mikoa mitatu: Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Lakini kwa sasa tumeweza kufungua tawi lingine ambalo liko mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu.
Hapa sasa ndo tunakwenda kujua nguvu ya COSTECH.
Kampuni yetu tumeianzisha mwaka 2016, ambapo kwa mara ya kwanza 2016 tuliweza kubuni mashine yetu na kuanza kuifanyia utafiti. Kwenye stage ya kwanza kabisa tulikuwa tuna pesa kwa ajili hata ya kuanza kufanya huo utafiti, lakini tuliweza kufanya application upande wa COSTECH, ambapo kulikuwa kuna fedha zilitoka kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wenye wazo. Kwa hiyo tukaweza kufanya yale application, tukatuma maombi na kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuanza. Kwa mara ya kwanza tulipata shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti wa awali na kuanza kufanya biashara yetu. Kiukweli fedha ile iliweza kutusaidia sana, kwani kupitia fedha ile tuliweza kutengeneza mashine na kuweza kuipeleka vijijini, na ilitusaidia kwenye kuweza kupata taarifa kuhusiana na mashine yetu na kwenye kuweza kufanya maboresho.
Na ndipo hapa sasa unakwenda kutambua jukumu la COSTECH la kuhakikisha wabunifu wanafikia malengo ya mawazo yao katika kutatua hizo changamoto za kijamii.
Kitu ambacho tunakifanya, tumeweza kubuni mashine mbili, ambapo mashine ya kwanza ni mashine kwa ajili ya kupula na kupeta mazao 9 tofauti yakiwemo mahindi, maharage, mtama na kadhalika. Na mashine ya pili ni mashine kwa ajili ya kuchakata mazao kama vile kuchakata magunzi ili uweze kupata pumba kwa ajili ya mifugo, kuchakata mashudu ili uweze kupata chakula cha mifugo na kukatakata mabua na majani mengine. Mashine hizi zote ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakulima wadogo wadogo na wafugaji.
Hawa IMARATECH wamekuwa wakombozi kutatua changamoto kwa wakulima kwa kuwa na mashine kama hizo ambazo zina uwezo hadi wa kuchakata mabunzi baada ya kutolewa mahindi na hizo mashine. Ama hakika COSTECH inastahili sifa. Tazama hizo mashine IMARATECH kupitia COSTECH wameweza kufikia malengo yao.
Yaani kwa ujumla nimefurahia sana huduma hii ya mashine hizi za IMARATECH. Nimefurahia kwa sababu ni huduma nzuri ambazo zinaweza kutusaidia sisi wanawake tukaepuka na kazi nzito za kupepeta mazao yote.
Lakini IMARATECH wana lipi la kusema kutokana na mafanikio waliyoyapata kwa msaada wa COSTECH?
Mpaka sasa tayari tumeweza kuwa na wafanyakazi 27 ambao ni wafanyakazi tulio kuajiri moja kwa moja, lakini pia tuna wafanyakazi 47 ambao wenyewe ni wa muda mfupi, ni kama vibarua ambao tunafanya nao kazi kwa nusu siku. Kwa hiyo ukiangalia kwa jumla ni zaidi ya watu 70 ambao tumekuwa nao, na kutokea 2016 mpaka sasa tayari tumeshauza zaidi ya mashine 450 ambazo zimewafikia wakulima. Mashine hizi tulizoziuza tayari zimeshafikia zaidi ya wakulima 15,000 ambao wamenufaika na huduma yetu ya hizi mashine.
Wanasemaga kila jambo lina sababu yake. Kama ilivyo COSTECH, uwepo wake una sababu maalum kama hivi kuweza kutimiza malengo ya wabunifu pamoja na wajasiriamali. COSTECH ni safari ya mafanikio.
COSTECH imekuwa ni msaada kwa watu wenye mawazo kama mimi ambaye nilipata kiasi cha kwanza nilichokitaja milioni 5, lakini mpaka sasa hivi nina investment ambayo ni zaidi ya bilioni 1, lakini kupitia milioni 5 ambayo nilianza nayo.
Kwa hiyo tusisite kuweza kufika COSTECH, kuweza kufuatilia, kutembelea kwenye website yao na kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza, kwa sababu kuanzia hapo ndio inaweza ikawa chachu na kuonesha njia kwa ajili ya kuweza kutembea kwa hatua nyingine inayofuata.